Alizeti ni tiba ya mishipa ya fahamu. Zao la alizeti hustawi ili kupata nafaka ambazo zinatumika kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya kupikia. Mafuta hayo yanaaminika kuwa hayana lehemu. Wengi hutumia mbegu hizo kama kiwango baada ya kuzitwanga ama kusaga. Alizeti inastawi katika maeneo mengi nchini, huku mikoa ya kanda ya kati kwa maana ya Dodoma, Singida, Shinyanga, Tabora na hata ile ya Simiyu, Geita na Mwanza inastawi kwa wingi zaidi. Wakati zao hilo likistawi kama kiungo, pia lina uwezo mkubwa wa kupambana na maradhi mbalimbali yanayomsumbua mwanadamu kuanzia majani, maua hadi mizizi. Majani ama maua ya alizeti yakichemshwa na kunywewa kama chai ni tiba ya maradhi ya kuhara, mapafu, vikohozi na pumu. Juisi inayotengenezwa kutokana na mbegu zake mbichi ni tiba ya mishipa ya fahamu, mapafu, mafua, kifua, kufunga choo, huimarisha misuli hasa wazee, husaidia kuondoa shinikizo la juu la damu katika mwili wa binadamu. Pia kwa maradhi ya miguu na kifua, tafuna mbegu zake. Kwa maradhi ya malaria, chukua kilo 1, tia maji lita 2.5, chemsha kwa muda wa dakika 15. Tumia nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu muda wa siku 5. Tiba hii inasaidia kupambana na maradhi tajwa, pia kukinga na maradhi ya saratani za aina mbalimbali. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, more info more update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa kwa Mtaarab Mandai.